Tina, nisaidie mwenzio. Mama, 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 mama. Tina nisaidie. Tina. Naomba mpige mama, okay Tina. Naumia. Tumbo. Pige mama.
Namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha.
Bro, hivi unajua leo tumetumia mafuta mengi sana yani. Alafu sielewi hata ameendaje endaje. Lakini hizi ruti za hapa na pale hapa na pale zinakula mafuta sana. Ah.
Lakini usiwaze bana, tushakubaliana.
Sawa, haina shida. Sasa sikiliza ndugu yangu. Alafu kuna kitu kimoja kaka. Mimi kiukweli umenikosea sana. Yaani umenikosea mno. Hivi unajua wewe ni mtu mzima, alafu ushakuwa mtu mzima kuna baadhi ya vitu hupaswi kabisa kuweza kuvifanya. Hivi unajua leo ulichoweza kwenda kukianzisha kule, yani ile vagi ya kule ndio kuianzisha kule bro. Ile ni yani sijui niseme kitu gani yani, sijui niseme nini.
Shida wewe, unajua wewe Neli, unajua wewe hutaki kuwa upande wangu. Laiti ungelijua hiki ninachokipitia kinaniumiza kiasi gani usingeongea hivi.
Lakini kaka,
Lakini nini? Mimi nimemtafuta Oti kwa udi na uvumba. Yule jamaa akatuelekeza kuwa Oti anapatikana pale. Nimefika nataka kumuona, alafu wewe eti unasema nimeanzisha ugomvi. Ugomvi gani sasa pale?
sawa, naomba nisikilize kaka. Siku zote katika maisha hakuna amani ambayo inaweza kutafutwa kwa vita. Sasa wewe kwa sasa hivi unamtafuta mtu wako, unamtafuta wote, si ndio? Hupaswi kwenda kufanya ile vurugu, kwenda kuifanya nyumba ya watu. Hapa ni mjini bro, yule jamaa alikutapeli akakudanganya, kakwambia bana kwamba mtu anapatikana sehemu fulani. Hapa ni mjini bro, tumetoa hela 30,000, 30,000 ndio hivi imeshaenda sasa.
Mataifa yote yaliyopata amani yamemwaga damu babu.
Jidanganye, jidanganye.
Hakuna uhuru unaopatikana bila vita.
Haya. Basi sawa, mimi nawahi, mimi naondoka zangu ndugu yangu sasa hivi.
Ah, Neli, hebu tulia basi kwanza, nisikilize basi. Unajua hapa sasa hivi sina hata chombo cha mawasiliano. Nisaidie simu basi.
Ah. Yaani katika kitu ambacho hutakiwi kabisa kuzungumza ni hicho kitu. Ngoja kwanza simu kwanza nihamishe mfuko. Bro, mimi simu siwezi kukupa kaka. Haina hapo ukitaka niweze kukupa simu yako, nipe pesa yangu niweze kukupatia simu yako. Basi.
Sasa Neli, unajua simu ndio inaleta pesa. Lazima nipige simu, kuna madili yanatokea kwenye simu. Nitapataje sasa hela yako?
Bro, mimi siwezi kukupa simu kakangu. Mimi utanisamee ndugu yangu. Pikipiki ya watu bro, au unataka mimi nikose ajira hapa mjini? Nikikosa ajira mimi nitaenda wapi? Mimi nitakuwa mgeni wa nani ndugu yangu? Nitarudi Sagamba kule kijijini? Haya.
Basi sikiliza basi, sikiliza. Niachie basi hata hicho kiswaswadu chako ili niweze kuweka laini zangu nipate mawasiliano.
Sasa sikiliza. Yaani katika kitu ambacho utapaswa kabisa kuzungumza ni swala la simu. Kwa sababu mimi hapa sasa hivi nikitoka hapa, hii simu yako mimi naenda kuiwekeza bondi ili kusudi niweze kupata hela ya watu ya marejesho ya pikipiki, niweze kupeleka hesabu za watu ndugu yangu. Si unanipata? Na mimi kukupa simu yangu itakuwa ni uongo. Unanielewa? Mimi simu yangu mimi ndo kila kitu. Mimi simu yangu ndo mtaji wangu. Kwa sababu muda wote abiria mimi ananipigia simu, bana Neli uko wapi? Uje unichukue. Neli kuna mzigo nitakuwa nipeleke sehemu fulani. Si unanielewa? Mimi nikiwa simu sina simu naishije sasa? Ndugu yangu na anachanganyikiwa vibaya huyu bana.
Kila kitu kinaenda vizuri mzee wangu, na nafikiri Mungu akijalia muda mfupi tutakuwa tumeshakamilisha zoezi zima.
Mimi pia nashukuru sana na nashukuru kwa kuniamini na kuweka imani yako kwangu. Na kuahidi sitakuangusha. Ni wajibu wangu kufanya hivyo mzee wangu. Lazima tulinde maadili ya kazi yetu. Ondoa shaka kabisa, ondoa shaka. Najivunia pia kufanya kazi na wewe. Asante sana. Sawa mzee wangu. Nikutakie siku njema na majukumu mema. Asante. Mama yangu huyo. Unasema? Mko hospitali gani? Hospitali gani mama? Nakuja sasa hivi.
Kwa hichi nilichokifanya, Kevin akijua hatuniacha salama. Inabidi niondoke haraka sana.
Moyo pole.
Namba unayepigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable.
Mbona hapatikani jamani? Sina jinsi. Lazima niende huko huko. Maana hapa nishaharibu tena.
Habari yako?
Salama, karibu.
Asante. Naitwa Kelvin Malu, ni mume wa Loveness.
Oh, karibu sana.
Asante. Nataka kufahamu tatizo ni nini na anaendeleaje kwa sasa.
Inaonyesha kuwa kuna jaribio la kutolewa kwa mimba lililofeli, lakini kwa sasa anaendelea vizuri. Tumefanikiwa kuiondoa hatari.
Na vipi kuhusu mtoto wangu?
Yuko salama kabisa.
Sasa kwa nini afanye hivi lakini?
Nafikiri kwa sasa anahitaji muda wa kupumzika. Tafuta muda mzuri wa kuzungumza naye. Usimkaripie sana, maana hatakiwi kuwa na msongo wa mawazo.
Sawa. Asante.
Akimaliza drip, nafikiri tutamruhusu kwenda nyumbani. Jitahidi kuwa naye karibu, asifanye kazi ngumu, lakini pia ahudhurie kliniki kwa wakati.
Sawa.
Karibu. Nani? Kulikoni?
Kwa nini upokee simu zangu?
Nimeibiwa simu Tina.
Sasa kama umeibiwa simu Dennis, si ungeenda kununua nyingine?
Ni sawa. Lakini nilikuwa nafuatilia kuhusu laini zangu na ndio maana sijaweza kununua. Si unajua mambo ya kuibiwa simu. Ni lazima nikaripoti polisi ni uweze ku renew line. Nita renew line alafu kesho nitafanya hivyo, nitanunua simu. Ndio. Kulikoni na mabegi tena bila taarifa?
Nimeamua kuondoka.
Hivi Tina, unatumia akili kweli wewe? Unaondokaje sehemu ambayo ni target yetu ya mwisho? Hata kama kuna kitu kilikuwa kinakukwaza, ungebaki ili tuweze kutimiza mipango yetu Tina. Basi kama akili za kuzaliwa zimekushinda, ungejiongeza basi. Unaondokaje?
Nisikilize basi Dennis, nakuomba please, nisikilize basi hata japo mara moja.
Nikusikilize nini? Hebu niambie ni kitu gani kimekuondoa pale?
Si unafahamu kwamba Loveness ana mimba ya Kevin?
Sasa hiyo mimba wewe inakuhusu nini? Yaani mimba kabeba mtu mwingine alafu mimba eti inakuondoa pale. Ehe, mimba imesababisha nini paka uondoke? Yaani unaacha mipango ambayo inaenda kutupa hela, mipango ambayo inaenda kutupa mafanikio kwa sababu ya Loveness kabeba mimba. Una akili kweli wewe? Unatumia akili au matope?
Dennis, unafahamu fika nimepoteza kila kitu katika hii dunia. Sina baba, sina mama, sina ndugu, hata rafiki sina.
Kevi, mbona umekasirika?
Sijakasirika mimi.
Nakujua vizuri Kevi, tangu tumetoka hospitali umekaa kimya tu, wala hujataka kujua hali yangu inaendeleaje. Unahisi nimefanya makusudi?
Unataka kusema nini? Kwamba ni bahati mbaya au? Wewe ni mtoto mdogo usijue kitu kinachodhuru? Eh? Unataka kuniambia nini Loveness? Labda ningekuwa kuna sehemu nimekosea, sawa. Nimekosea wapi? Eh? Sehemu gani ambayo mimi sijatimilika? Wapi?
Wapi na kukosea wewe mpaka ufikie hatua ya kutaka kufanya ulichokifanya? Hata kama kungekuwa kuna sehemu ambayo nimekukosea, itakuwa tukae chini tuzungumze, tuwekane sawa. Unataka kufanya vitu gani? Hebu niambie basi. Niambie, mimi nikufikiriaje? Nifikirie nini? Unataka kuniambia nini wewe? Kipi unachotaka kusema? Umedhamiria kufanya ulichokifanya. Wewe sio mtoto mdogo kwamba huwezi kujua kitu gani ni kila kitaidhuru hii mimba. Unajua kila kitu na umefanya makusudi.
Hapana Kevi, mimi sijafanya makusudi na wala siwezi kutenda dhambi ya namna hiyo. Tina ndo kafanya yote haya.
Tina ndo kafanya haya yote. Ndo sehemu pekee ambayo unaweza kutupa takataka, si ndio? Tina kafanya nini?
Mimi siwezi kumsingizia Tina. Asubuhi alivyonifuata na kuniomba tupangiane zamu, nilikwambia. Mchana alipomaliza kuandaa chakula cha mchana, alinikaribisha, lakini nilikuwa sijisikii kula. Akaniomba walau nionje juisi aliyotengeneza ili nimpe comment kama kapatia au hajapatia. Nilisita kwa muda, lakini alinibembeleza sana mpaka nikahisi atajisikia vibaya. Nikaipokea ile juisi na kuinywa. Baada ya kunywa ile juisi tu ndipo nikaanza kujisikia vibaya, na kabla ya hapo sikuwa nimekula chochote.
Tumaini langu pekee ambalo limebaki ni Kevi. Na sio Kevi, ni mali. Kwa sababu najua pale mimi pia nina jasho langu. Kama ningeruhusu Loveness azae, ningekuwa naenda kupoteza kila kitu. Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu Dennis. Ungekuwa wewe, ungefanya nini?
Tina, hemu acha ngonjera. Nyosha maelezo, nenda kwenye pointi. Ni nini umefanya? Unajua mimi sasa hivi nimeshachanganyikiwa. Kwa hiyo sitaki na wewe univuruge. Usinivuruge kabisa.
Nimeitoa mimba ya Loveness.
Unasema nini wewe?
Nilimwekea dawa kwenye juisi na amekunywa. Na hivi ninavyoongea na wewe, sijui kama ana mtoto tumboni mwake.
Unatumia akili wewe? Kwa hiyo hivyo ndo viatu ulivyotaka mimi nivivae. Nisingeliweza kufanya upumbavu kama ulioufanya. Ni upumbavu gani huo? Mtu umesoma alafu tumia akili, unafuata hisia. Kuna wakati unapaswa kutulia na kufanya maamuzi yaliyo sahihi, sio utumie wivu wako. Kinachotumika hapo ni wivu. Kwa hiyo sasa, baada ya kuitoa hiyo mimba ya Loveness, umepata ulichokuwa unakipigania? Eh? Umepata?
Mbona sasa Dennis kama uko upande wao? Sikuelewi ujue.
Mimi siko upande wao. Kama huyo binti akifa, utakuwa wapi? Tutakuwa tumepoteza kila kitu. Hakuna mtoto, hakuna kampuni, hakuna mali ulizokuwa unapigania, na hakuna Kevi. Utaishia jela. Utumie akili. Ushanikwaza.
Na ndio maana nimekuja Dennis tuzungumze.
Tuzungumze nini mama? Ushaharibu. Tunazungumza nini hapa? Kama ungelijua hilo, ungelinishirikisha kuwa bana, nimewaza kumwekea dawa huyu ya kutoa mimba vipi? Hapo ndo ulipaswa tuzungumze. Tunazungumza nini sasa hivi?
Dennis, yaliyotokea yameshatokea. Mimi siwezi tena kurudi kwa Kevi. Na hapa nilipo najiandaa kudai talaka.
Angalau sasa hiyo nakuja. Hapo ndipo ulipokuwa umebakiza. Yaani ulipaswa ulivyofika tu, mimi nimeondoka, nataka kuanza kujipanga kudai talaka. Hizo ngonjera zingine mama zilikuwa za nini? Eh? Karibu Mayo. Yaani kwenye kudai talaka niko pamoja na wewe. Karibu sana. Jisikie upo sehemu salama.
Lakini hapana, kwa nini umwamini Tina na wakati Tina unamfahamu vizuri? Na mimi nishakwambia asubuhi ile jamani, asubuhi ile nimetoka kukuambia usimwamini huyu, ni ndumila kuwili, ujue anakuja na mpango gani. Sikukwambia wewe? Sikukwambia mimi? Unataka roho yangu eh? Unataka kunitoa roho sio? Unajua nimepitia hali gani nilivyoambiwa kwamba wewe uko mahututi? Mimi naweza nikafa mimi. Mimi naweza nikafia huko huko, wewe ukazinduka hospitali ukapona, mimi nikafa. Kwani hujawahi kusikia? Mgonjwa kapona, mtu alikuwa mzima kafa. Ndio yangenitokea mimi leo. Wewe umfahamu Tina? Wewe ni mgeni kwa Tina. Unamfahamu vizuri yule mwanamke, unajua mipango yake na plani zake. Unamwaminije ghafla hivyo? Yani ghafla tu mtu kaja asubuhi kakushawishi shawishi, mchana tayari umeshampa uaminifu wako.
Hata mimi sielewi. Sijui hata nilikumbwa na pepo gani mpaka nikamwamini Tina kiasi kile.
Utaniua mimi. Yaani mimi naona kabisa utaniua. Utaniua wewe mwanamke.
Usiseme hivyo bana.
Sawa, sawa. Sawa, ya maisha. Unajua kabisa kwamba siwezi kukukazia muda mrefu. Unajua lazima nitakusamehe. Yameisha. Yameisha. Sawa. Unafanya unachojisikia, unamwamini mtu, baadaye nisamehe, yameisha. Yameisha.
Twende ndani basi.
Tangulia nakuja.
Moyo pole.
Hivi Dennis, hapa ndani ni pakavu hivi? Maana nimepita pita huko jikoni lakini hakuna chochote.
Hakuna chochote? Hamna vyombo huko jikoni? Eh? Au chochote ni kipi?
Mimi naongelea masuala ya vyakula hapa, sio masuala ya vyombo kabisa.
Sasa Tina, wewe unajua mimi ni bachelor, naishi mwenyewe hapa. Kupika ya nini? Tina, nilishawahi kupika hapa, sikuosha vyombo mpaka nikaamua kuvitupa. Hivyo vimchele mchele vilikuwepo, nimegawa. Unga ulitoa wadudu, nikatupa.
Sawa, kama umetupa, mimi njaa inaniuma, sasa tunafanyaje?
Hivi Tina, mbona unajizima data? Simetoka kukwambia mimi nimeibiwa simu? Yaani nilipopukutishwa vitu, sio simu tu, wallet ilikuwa na kadi zangu za benki, vitambulisho vyangu vyote. Alafu mbaya zaidi sasa, sikuwa hata na akiba. Nauli yenyewe ya kufika hapa nyumbani nimefanywa hisani tu na yule bodaboda wangu.
Sasa Dennis babangu, utaishije mjini bila pesa? Unanitisha ujue.
Kwa hiyo unataka kusema nini? Unajaribu kusema nini Tina?
Mimi sijamaanisha hivyo Dennis, wala tusifike mbali. Mimi hapa na kiakiba changu, nikupe simu uende ukatoe, tujue tunafanya nini.
Hapo sasa umenimotivate, hata nguvu nimepata. Wewe si ndo mwanamke, leta haraka. Tina, unatakiwa ujengewe sanamu katika hiki kipindi cha shida shida. Unaniokoa. Shingapi?
Unacheka mwenyewe kama malaya kaona noti.
Tena jamani.
Usinichekeshe Dennis. Wewe ukishafanikiwa kupata hizo kadi zako unataka hela yangu nirudishie. Sitaki maneno mengi. Sina pesa ya kumlisha mwanaume mimi. Pesa yangu utanirudishia.
Unajua Tina aligundua kuwa Loveness ni mjamzito. Na nafikiri hizi taarifa hazikumfurahisha. Na nafikiri hakupendezwa na hizo taarifa. Kwa kafanya mafekeche yake, kamtilia mwenzie midawa ya kuharibu ujauzito. Yaani hivi ninavyokuambia, jana tumehangaika vibaya mno hospitali. Daktari anasema ilikuwa ni bado kidogo sana mimba itoke.
Lakini haijatoka.
Haijatoka. Lakini tulivyoambiwa tunatakiwa tuwe careful.
Ah, aisee, afadhali. Kikubwa hapo unabidi umshukuru sana Mungu. Lakini kaka, mimi nilishakwambia tangu mwanzoni. Tina sio mtu mzuri. Sio mtu mzuri kabisa. Yule ni nyoka.
Unajua mimi sikuwahi kufikiria kama anaweza kufikia hatua hii aliyoifikia sasa. Umeona eh? Nilikuwa nachelewesha chelewesha mipango kumuondoa sababu kuna mambo yangu nataka niyaweke sawa kwanza. Lakini kwa hiki alichokifanya, nikikutana na pua lake lile pale na linyomfoa.
Sio pua tu, hata mdomo wake inabidi ufunge na spoku. Sio umefahamu vizuri? Na ukichelewa kumuondoa ataua familia nzima. Kama mara kwanza aliwakosa kosa, safari hata wakosa. I swear nakwambia ndugu yangu.
Kweli.
Sasa kufa wewe au afe Tina, bora nani?
Bora Tina.
Sasa unachelewesha kitu gani za kumuondoa?
Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja Boni. Yule katoroka kwanza nyumbani pale. Yeye hayupo ila vitu vyake bado vipo. Kwa hiyo anajua alichokifanya, kakimbia. Atarudi.
Na
Hasira zangu naziweka chemba, nazitunza. Maana anaweza karudi akuta hasira zimeisha. Nazitunza hizi hasira. Hata ukiniona nimenuna nuna hapa ofisini usishangae. Hasira zangu nataka nizihifadhi. Akija nimalizane naye.
ndio. Na kweli tunajua kosa lake na ndio maana kakimbia. Mtu yeyote ambaye anajua kosa lazima alikwepe hilo kosa, litulie ndio apate kurudi tena. Hata kibidi anarudi sasa, ndio kama ulivyosema, namkata pua au namshika mdomo na spoku. Namfunga kabisa mdomo lake au namtimulia mbali huko atimuke.
Tamnyosha. Tamnyosha.
Na ukichelewa kaka, mimi na urafiki tunavunjika.
Boni yule kesha cheza na moto. We subiri. Utakuja kunitoa polisi mimi.
Fanya hivyo ndugu yangu. Kama huwezi niambie mimi nije nifanye.
Tulia, tulia. Tukienda wote nani atamtoa mwenzie? Tulia. Ngoja niachie mimi.
Unajua eh? Basi sawa, mimi niko ofisini. Chochote ambacho nataka kusema niambie mimi kabla hujafanya maamuzi mengine. Sawa?
Sawa.
Tina, ujiona wivu sana wewe. Hii chai ya moto.
Sina wivu wowote. Ni wewe tu na njaa zako. Si ungesubiri poe.
Yaani nisubiri po hapo unafakamia. Hii naijua hiyo. Kwa hiyo una mpango gani sasa baada ya yote?
Si tumeshazungumza tokea jana?
Ulikuwa unamaanisha?
Ndio nikopo namaanisha. Sina mpango kurudi kwa Kevin. Na hapa nilipo najiandaa. Jumatatu naenda mahakamani kwa ajili ya kudai talaka.
Hiyo ni habari nzuri sana Tina. Sasa hivi namuona mwanamke ambaye nilikuwa nahitaji kumuona. Tina, sasa hivi umekuwa kiakili mpaka kifikra. Safi. Kumbe nilichogundua, shida zinamfanya mtu ajifunze vitu vingi. Sasa hivi Tina, uko vizuri. Mbali na kudai talaka, mimi pia nina mpango mzito kwa ajili ya Kevi.
Ni mpango gani huo?
Vyote vimepotea,